Kwa shangwe kubwa kweli kweli. Anasema, Mheshimiwa Jaji, taarifa hii tunaiwasilisha kwa njia ya maandishi kwa maombi hayo ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza, tunaomba kuondoa mashtaka yote dhidi ya washtakiwa wote. Sababu zote zipo katika nolle prosequi ambayo tumeiwasilisha. Wakili wa serikali Robert Kidando anapeleka hapa nyaraka mbele ya karani wa jaji na karani anampatia. Jeremia Mtobesya, wakili upande wa utetezi, anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, tumesikia taarifa ya noti hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka na kwa bahati mbaya hatuwezi kusema lolote zaidi ya kusema tunaiachia mahakama, kwa sababu kifungu kinatoa maelezo yote kwamba baada ya kusema hivyo tunaiachia mahakama dhidi ya amri zake za mwisho. Judge anasema, je, mmezungumza kwa niaba ya, anasema, anamuuliza wakili msomi Mtobesya, anasema, je, umezungumza kwa niaba ya defense wote? Jeremia Mtobesya, wakili msomi upande wa utetezi, anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba kila mmoja aweze kujisemea. Naona hapa wakili msomi John Mallya anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, notice iliyotolewa inatushusha mikono yote pamoja na kujiandaa kwa ajili ya kujitetea. Mikono yetu imefungwa na hatuwezi kusema lolote. Tulitaka sana warudishe gharama zetu na mengine mengi, lakini wacha tusubiri maamuzi ya mahakama. Anakaa hapa John Mallya. Anayesimama sasa ni wakili msomi Frederick Kihwelo. Anasema, kwa niaba ya mshtakiwa watatu, Mheshimiwa Jaji, tumesikia taarifa iliyotolewa. Kiukweli tunaiachia mahakama iweze kutoa amri. Peter Kibatala, wakili msomi anayesimamia jopo zima la mawakili upande wa utetezi, anasema, Mheshimiwa Jaji, sisi tunaiachia mahakama, sheria inajieleza wazi. Sawa, shangwe na vigeregere, kelele nyingi, watu wakiimba haki imeshinda, haki imeshinda, haki imeshinda. Ni kutokea hapa Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo kesi namba 16 iliyokuwa inamhusu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na walinzi wake, na leo DPP ameweza kuleta ombi lake la kusitisha kuendelea na kesi hiyo, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake tangu leo siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 wako huru. Mahakama iko kimya. Kaka Mhere, mimi ninashusha maiki yangu hapo Clubhouse.